Gift. Njoo.
Hapana Shem. Huyu ni mke wa kaka yangu na nakuheshimu sana. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Hivi ni mtoto mdogo Gift. Kaka yako angekuwepo humu ndani, mimi ningekuita. Tafadhali Gift. Mimi sijiwezi juu yako. Njoo please.
Najua kwamba kaka yupo, lakini namtunzia heshima yake kaka. Siwezi kumkosea heshima kwa kitu hichi. Ni ili utafute mwanamume mwingine, ila sio mimi. Ila nikifanya hivyo nitakuwa namkosea sana. Siwezi kumsaliti kaka yangu. I'm sorry, Shem.
Wife.
Oh, oh, ah, kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini. Moyo, moyo.
Mume wangu, kumbe umerudi.
Vipi, mbona kama uko sawa?
Hamna, mimi mbona nipo tu sawa.
Chumbani ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa tu nachezea simu.
Aha. Ulikuwa na nani?
Nani mimi? Nipo tu mwenyewe.
Una uhakika?
Eh, na uhakika. Vipi, uniamini? Basi twende ndani.
Okay, twende.
Oh, ah, kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini. Moyo, moyo, moyo unanikata ulimi, nikipanda
Mimi sioni sababu ya wewe kulia. Nilijua umezoea, kumbe bado. Ila usijali, mdogo mdogo utazoea. Sawa?
Mimi sipendi na hii hali inayoendelea. Kosa langu mimi kutoka nyumbani kuja hapa kwa dada, eh? Kosa langu mimi ni lipi? Huu ndio unyama unaonifanyia. Alafu sasa mimi ni ndugu yangu ambao tumezaliwa tumbo moja. Sasa kinachoendelea, atachukuliaje mimi? Eh? Huu ni usaliti unaomtendea ndugu yangu.
Zena, asali niliyolamba kwako ni zaidi ya huyu niliyekuwa naye. Usichokijua, muda mwingine najutia sana kumuoa huyu dada yako. Laiti kama ningejua ningekuoa wewe, ila huu mchezo hauishi mpaka uishi. Swala la kuachana na wewe haliwezekani.
Ila huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Sitaki Kunitendea hivi? Mimi ni binadamu na mtu wangu ambaye tuna malengo. Kwa nini unakatisha ndoto zangu kwa ajili ya tamaa zako?
Nisikilize kwa makini. Huyo mwanaume wako akulishi, akuvishi, akupendezeshi na wala akuhudumii kwa chochote kile. Kwa hiyo utake imeshakuwa, usitake imeshakuwa, na siwezi kuachana na wewe abadani asilani. Sina mengine ya kuzungumza ila ni hayo tu. Uwe na siku njema.
Wa bro, kuna kitu kinanichanganya sana. Hivi tuseme shemeji yako amekuachia mzigo upige, unaweza ukapiga kweli?
Ah, shemeji gani yani? Jua sijakuelewa bado, maana mashemeji wapo wengi.
Shemeji wa kike akupa penzi upige, wewe unapiga kweli?
Eh, mimi nakubali. Tena fresh tu yani.
Mbona unakuwa kama hujielewi?
Sasa kama mtu kanipenda, kanielewa. Siwezi kujificha, sababu mapenzi ni hisia. Vipi, mbona unauliza hivyo? Kuna shida?
Shemeji yangu bana anamchiti kaka yangu, na alivyojua kwa nimemgundua, anataka mimi kunipa penzi, anipe penzi ile story zima, kakaangu asijue.
Sio kitu chepesi sana. Unajua bahati jirudi mara mbili wewe. Bahati kama hiyo umeipata, unachapa. Kuangalia shemeji yako jinsi alivyonaona, ana minyama nyama fulani hivi. Yaani ingekuwa ni mimi. Poa. Ngoja tu niache. Maana ningemfanya kitu kibaya, kila muda ananimisi mimi tu. Anamsahau hata bro.
Bro, mbona ongea kama hujielewi? Jaribu kunielewa basi pia mimi. Jika kwenye position yangu. Wewe unapewa kabisa mzigo na shemeji yako uchape. Wewe unakubalije? Unajua mimi na mpenzi wangu Zena. Na Zena ananiheshimu sana. Ameamua kujitunza katika usichana wake kwa sababu ananipenda. Alafu mimi kirahisi rahisi tu nakubali shemeji yangu aniharibie mimi, si ndio? Kwa mimi nisijitunze.
Wewe una hakika Zena na mpenzi mmoja tu. Je, kama sasa yupo na mpenzi wake mwingine huko? Haya ndio mapenzi. Ona sasa, shemeji yako anamheshimu sana baba yako, lakini sasa hivi anakutaka wewe kimapenzi. Haya ndio mapenzi. Kwa hiyo na wewe usikae kizembe. Kama mtu kakupenda, unaogopa nini? Jiachie, kula minyama ile. Ah. Yaani wangu Gift wewe. Hiyo bahati imekuja kwangu mimi. Unione hata nje nikitoka kuna ligi. Muda wote nipo geto.
Upo serious bro?
After 20 itakuwa hapo. Yes. Nyinyi mnaweza mkaandaa tu kila kitu, mimi nikifika tunaendelea tulipoishia. Ah, changamoto ndogo ndogo mnazisolve tu wenyewe. Sawa.
Niko njiani. Mna wasiwasi kama nadanganya? Sawa. Okay.
Bei, mbona nimekuandalia chai dining, lakini unakunywa huku unatembea tembea. Vipi, kuna shida?
Usijali kipenzi changu. Unajua nina haraka sana. Ofisini kuna meeting, pia kuna wageni wananisubiri.
Sawa.
Kuna kitu nimekumbuka. Nilikwambia kwamba nitasafiri. Kwa leo sitarudi nyumbani. Nitarudi baada ya siku 2.
Bebe, lakini siku 2 ni nyingi sana. Nitakumisi.
Usijali kipenzi changu. Nivumilie tu. Siku 2 sio nyingi. Si unajua harakati zetu za kazi. Na tunahitaji pesa kwa ajili ya kufanya maendeleo mengine. Sawa mpenzi. Anyway, nisaidie kumchukua begi langu hapo ndani. Wakati mimi nafunga viatu hapo nje. Nakupenda.
Mimi naona tuishie hapa.
Kwa nini Steve?
Yaani unajua sikufikiria kama utaniuliza hivyo. Je, wewe hujui kama mimi nacheza mchezo wa hatari? Hivi ni mwanaume gani ambaye anaweza kumruhusu mke wake aende akalale na mwanaume mwingine? Alafu isitoshe nahisi kabisa kama jamaa tayari kashaanza kunishtukia. Sikia, mimi nimeshindwa. Naomba niishie hapa. Yaani mimi sioni faida yoyote ambayo ya kuendelea kubaki hapa. Yaani bora niondoke ili kuepusha shari.
Naomba ruhusa niende dukani.
Ni dukani kweli au na mambo yako?
Kuna kitu naenda kununua.
Sawa, mimi nakuruhusu, lakini uende dukani kweli, na ukienda urudi na iko kitu ambacho unachoenda kununua. Usiporudi nacho utanijua mimi ni nani. Nakupa dakika hizo
5, shemeji.
Nakupa dakika 5 uwe umesharudi hapa, la sivyo utaniona mimi mbaya. Unaweza ukaenda.
Aha, asante.
Steve, unajua ni mwanaume, mafanikio hayaji kiurahisi kama unavyodhania, na nimekuleta hapa ili tukamilishe mpango wetu. Nashangaa unavyokata tamaa mapema namna hiyo, mbona unaniangusha?
Wewe naona unanitafutia kifo sasa, kwa sababu ipo siku jamaa yako atakuja kunipiga bastola. Nayapenda maisha yangu kuliko kitu chochote. Afadhali nikukose mimi ukabaki na yeye.
Steve, yule ni mwanaume wangu mimi, na mimi ndo nalala naye na ninamjua. Hawezi kujua leo wala kesho, na akija kujua tushamaliza mpango wetu.
Mimi naondoka. Yaani naona kabisa kama wanitafutia kifo. Ni bora nusu shari kuliko shari kamili. Mimi nimesema nimeshindwa, siwezi kuendelea. Lakini je, wewe Wewe unataka kufanya nini? Uone mazingira.
Unajua nikwambie kitu baby.
Niambie.
Unajua siwezi kukaa mbali na wewe.
Kweli.
Yaani hapo nimetoka nyumbani, mimi ambaye naenda dukani.
Sasa mbona utoroke? Eh?
Sasa unajua.
Hajui kama uko na mimi.
Hawajui. Lakini tunajua pia shemeji yangu yule mkoroni sana.
Najua.
Poa.
Busu basi. Mimi sikuboi.
Hata uniboi mpenzi wangu. Sasa kwa nini nakupenda?
Nakupenda zaidi.
Wewe. Tulia hivyo hivyo mdogo wangu.
Vipi kwani?
Vipi kuhusu nini? Wewe unaona nini hapa? Nimekuuliza unaona nini? Nisikilize. Nisikilize dogo. Mimi si mtoto mdogo. Nina akili timamu, nafahamu kile ambacho unachokifanya. Unayemwona huyu ni shemeji yangu. Ni nani? Ni shemeji yangu. Namhudumia. Namhudumia kwa kila kitu. Sasa ukitaka kuona ubaya wangu, cheza na shemeji yangu. Ukirudia na nikikukuta tena, kichwa chako ni halali yangu. Potea! Potea! Wegewe.
Kilichokutoa mbio mbio huko mpaka utakuja kuvunja miguu hapa, kutia na pressure tu. Haya, kitu gani?
Unajua wakati natoka dukani.
Hebu mnisikilize. Nisikilizeni kwa umakini. Hivi unajua huyu mdogo wako ana akili timamu? Nimemtuma kazi yangu, kwa nini hajafanya? Naomba umuulize, kazi yangu amefanya? Kwa nini? Umemwona? Sasa tusije tukatakana ubaya. Na kuomba nenda kafanye kazi yangu sasa hivi. Haraka. Na wewe, haya mambo tukiyachekea hatutofika mbali. Mtanitafuta mimi ubaya. Kwanza ngoja nikamfuate huko huko.
Asante kipenzi changu. Najua.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Alafu kitu kingine nadhani unajua ni jinsi gani nakupenda, kwa sababu sura yako, Macho yako, umbile lako vitosha kusema tunakupenda. Alafu kitu kingine sasa, unanichanganya ukitembea kwa sababu una miondoko fulani ya Kijerumani ambayo imechanganyika na Ulatini wa Kidigo. Unajua nini? Umbo lako sasa kibiolojia tunalita chromosome. Kiufupi umebarikiwa, tena umebarikiwa sana michezo na utamaduni. Nakupenda.
Mbona kama uko sawa?
Ah, niko fresh.
Katika hali uko sawa kweli bro?
Ah, Gift. Nishakwambia niko fresh.
Okay. Kama uko sawa fresh tu basi. Mimi nitakuwa ndani.
Ah, Gift. Samahani, rudi mara moja.
Ndugu yangu, mimi jambo nimeona nikushirikishe kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu na unanifahamu sana. Nafikiri toka tumeanza urafiki wetu mpaka leo na utu uzima huu tulionao, haujawahi kuniona kabisa mimi nikiwa na mambo mengi.
Nakujua ndugu yangu, kwa makoko na matando.
Sasa kuna kitu mimi kinanitia wasiwasi kidogo
Kuna nini? Mbona unang'atang'ata maneno ndugu yangu? Una jambo gani?
kuhusiana na shemeji yako.
Hebu eleza nini ambacho kinachokusibu?
Kiukweli kuna muda akili yangu inajiuliza na inanipa majibu, sijajua kama ni tofauti au niko sahihi. Nahisi mke wangu ni chita.
Ah, samahani. Hivi haujawahi kuhisi kitu chochote labda kinaendelea humu ndani?
Kitu chochote? Kitu chochote kama kipi yani?
Sikia Gift. Unajua siku zote wahenga wanasema kwamba usiache machao kwa msala upitao. Hivyo sioni kama kuna haja ya kuendelea kunificha. Alafu ukizingatia mimi ni wa kiume mwenzio. Hivyo kama unahisi kitu chochote basi usisite kuniambia.
Mimi bana hapa sikufichi kitu. Na hamna chochote kinaendelea. Na kama kingekuwepo mbona ningekuwa nishakwambia tayari.
Unajua mimi ni mtu mzima. Alafu kwa nini sijamfuata mtu mwingine? Ah, kwa nini sijafanya maamuzi ya kumfuata shemeji nikamuuliza? Mpaka nimeamua kukufuata wewe. Sikia, mimi naona umeamua ubaki na huo ukweli. Endelea kubaki nao.
Basi sawa. Mimi nipo ndani.
Kaboma, unahisi mke wako kwamba anakuchiti?
Kuna vitu tu naviona kama vinaendelea sivielewelewi. Lakini mwenyewe nikijaribu kumuuliza namuona kama vile anakuwa mkali.
Unajua kumhisia mtu kwa jambo fulani ni dhambi. Kuwa unaweka nalo, fanya utafiti, jihakikishie, kisha ndio upate majibu.
Lakini kusema tu kwamba unahisi tu halafu una majibu ya uhakika, hapana, utakuwa unamkosea sana shemeji.
Sawa, mimi nimekusikia. Unajua kitu ambacho kinanifanya mpaka naanza kuamini hicho kitu ni kwa sababu tu hali yangu ya kiafya kuna namna sielewi. Yaani kuna namna najihisi kama kuna kaugonjwa nimekapata ambako hakapatikani kwa hali ya kawaida.
Ndugu yangu, hebu ondoa ya mashaka bwana. Unajua sisi wanaume tuna kazi nyingi sana, hasa ngumu ngumu kama hivi. Kwa hiyo ukisema kwamba labda ujisi kwamba una maradhi afu ujaenda kupima, nenda kacheki, labda uenda kawa una malaria, labda una typhoid, matatizo haya madogo madogo. Lakini sema kwamba unahisi kwamba labda una tatizo zito, kwa hiyo hapana, hebu ondoa shaka ndugu yangu, mimi nakufahamu wewe jinsi ulivyo. Nenda hospitali unakatazame afya. Nafikiri majibu utayapata vizuri tu. Sawa ndugu yangu, usiishi kwa kuhisi kwamba naumwa sio na matatizo gani, hapana. Kuwa na uhakika.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Asante kwa kunielewa ndugu yangu.
Oh, oh, oh. Ah, kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini. Moyo, moyo, moyo unanikata ulimi, nikipanda unanishuka chini.
Nisikilize tena, nisikilize kwa umakini. Umeona hivyo ulivyopendeza, unang'aa, unavutia, kila mwanaume lazima atatamani. Sasa iko ambacho unachokifanya, iko ambacho unachokifanya, utakuja kuniona mimi vibaya, sijui unanielewa?
Shemeji, mimi nimechoka, yaani nimechoka kabisa. Nahitaji nimwambie dada ukweli. Nataka nimwambie kila kitu kinachoendelea baina yangu mimi na wewe. Haiwezekani kila siku mimi unaniconvince tu, nashindwa kuwa huru na mambo yangu mengine.
Okay, unataka kumwambia, si ndio? Nisikilize, kabla hujamwambia, mimi nitamwambia mwenyewe, kwa sababu wewe ndiyo chanzo na sababu ya mimi kukutamani wewe, sijui unanielewa? Isingekuwa wewe kunitega mimi, wala nisingekutamani, lakini umenitega makusudi. Unategemea mimi nafanya nini? Kwa sababu wewe ni mtoto mzuri, alafu mimi nilijali, lazima nitimize ulijali wangu. Kwanza mimi na wewe hatuna haramu, na uwezo wa kuwaoa wote wawili, sijui unanielewa?
Unajua unanichekesha. Kama unalijua hilo, mimi ni mtoto mzuri, kwa nini ulikubali kumuoa dada yangu? Hmm? Kwa nini ulikubali kuwa na dada yangu? Kwa kumbe ulimuoa dada yangu ili mradi upate target ya kunitumia na mimi, si ndio? Nimechoshwa na haya mambo.
Wewe cha msingi Kaboma, fuata ushauri wa daktari. Na hiyo dozi ambayo uliandikiwa hakikisha unaitumia vizuri. Umeelewa ndugu yangu? Alafu na huo ugonjwa ndugu yangu.
Unajua nilipoambiwa kwamba sijui nisemeje.
Useme nini ndugu yangu? Alafu mimi nashindwa kuelewa. Kwa sababu huu ugonjwa unatokana na tendo la kujamiana. Eh? Sasa huu ugonjwa umepataje ndugu yangu? Unataka uniambie shemeji? Unajua nashindwa kuamini nini ambacho kinaendelea. Ndugu yangu, kama kuna namna unanificha ndugu yangu, utakuja kupotea.
Wewe ni mshikaji wangu wa siku nyingi sana, wala nisingekuwa na sababu yoyote ya kukuficha kama kuna kitu chochote cha kando unachokifanya. Kiuhalisia kabisa, wewe unanijua toka tuko yangi, yaani mayanki, tunajitafuta. Mimi nilipoamua kuishi na mwanamke, niliamua kuacha kila kitu na kuanza maisha mapya na kuwa mwaminifu. Lakini ndio sielewi kwa nini leo hii nakuja napata ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia ya kujamiana, na wakati sijawahi kujamiana kabisa nje ya ndoa yangu. Hicho kitu najiuliza sana Kadebe.
Nasemaje? Nasemaje? Wewe si umeamua? Umeamua kumwambia dada yako, sawa, mwambie, ila ukishamwambia tu kwamba mimi na wewe tupoje, basi jua wewe na yeye wote mtarudi kwenu.
Mtaniachia nyumba yangu. Si umeamua? Sawa.
Kinaendelea nini hapa? Naona mtu na shemeji yake siku hizi mmewiva.
Nisikilize wife. Hawa watoto tusipowafunza adabu basi watatupanda kichwani. Kwa mimi niko hapa kwa ajili ya huyu kumfundisha adabu. Vitu anavyovifanya mimi sivipendi, na ndio maana namwambia lazima nikwambie, hata kama unaninunia, hata kama una nenda. Pumbavu. Shiwaini kama huyu yani inaniuma. Mimi nipo kama baba na nipo kama shemeji, kwa lazima nifanye kile ambacho kinachostahili. Unaninyali tena. Haya, maana huruma sio malezi.
Mimi nakufahamu vizuri ndugu yangu. Hiyo na kingine unajua nikimtazama yule shemeji yangu jinsi alivyo, mbona ametulia sana? Au kuna kitu unanificha ndugu yangu? Huenda kawa kuna kakona ambako mimi sikajui, halafu nikawa namsingizia shemeji kwamba ndo amekupa tatizo, kumbe tatizo ni mwenyewe. Ndugu yangu, mficha maradhi yote kuvumbua.
Mimi nalielewa hilo. Ndio maana mwanzo nikakwambia siwezi kukuficha chochote wala sijakuficha chochote. Yaani hii ni dhahiri shahiri inathibitisha kwamba mke wangu inawezekana ananichiti.
Sasa ugonjwa umeupataje ndugu yangu? Umeupataje? Yaani unashindwa kuwa makini hata kujilinda ndugu yangu. Zana zipo. Inakuwa ndugu yangu umenasa kizembe kabisa. Yote kwa yote, ninachokuomba, ushauri uliopewa na daktari na hiyo dozi ambayo uliopewa, ambayo uliandikiwa, hakikisha unaizingatia. Hiyo ndio ponye ponye yako, vinginevyo utakupoteza.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitazingatia ushauri wa daktari na nitatumia dawa kwa usahihi kabisa.
Basi ndugu yangu.
Shukrani kaka.
Ila kuwa makini ndugu yangu.
Asante kwa kampani yako.
Okay, poa poa.
Oh, oh, ah, kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini. Moyo, moyo, moyo unanikata ulimi, nikipanda unanishuka chini. Moyo hivi
Kiukweli yale inaniumiza sana. Gift. Nilitegemea shemeji yangu anapompenda dada yangu na mimi angenipenda hivyo hivyo. Lakini nimekuwa nikipitia manyanyaso kwa muda mrefu sana. Sina la kufanya kwa sababu sina pa kwenda. Nafika stage natamani hata nimwambie dada yangu, lakini naogopa. Nitamwambia vipi wakati pale ndio sehemu ambayo tunaitegemea? Unajua napitia wakati mgumu sana katika maisha yangu. Mpaka nimekwambia hili kwa sababu najua wewe ndo faraja yangu.
Zena mamangu, usijali, ama tukio yote nakupita tu. Sawa mama. Afu isitoshe mimi na hali hiyo kama yako tu. Shemeji yangu pale nyumbani nikubali kabisa. Mimi naishi pale kwa kustiriwa na kaka yangu. Unajua nakupenda sana Zena.
Naelewa.
Ndio maana kushirikisha matatizo yangu.
Asante. Unajua tumepatana hapa kwa sababu ya penzi letu. Kwa tuachana na kila kitu. Tuongelee mahusiano yetu. Afu tuwe na malengo kwenye mahusiano yetu. Unajua kila ninapokutazama sipati picha kabisa ya siku ambayo nitakuta usichana wako. Nitajihisi kama niko mbinguni tu. Zena. Zena.
Oh, wife. Vipi?
Poa za kazi.
Safi, unaendeleaje?
Mimi niko poa, sijui wewe uko utokapo.
Ah, salama kabisa. Nimekutafuta sebuleni sijakuona. Jikoni nikajua unapika. Haupo. Kumbe upo chumbani.
Nishamaliza kazi zangu zote nikaamua tu nije ndani nichezee simu.
Uko sawa lakini?
Niko sawa.
Hakuna tatizo lolote?
Hapana.
Sawa. Mimi nimechoka sana. Si unajua nimetoka safari. Naomba nikae sebuleni pale hata nipunge upepo.
Sawa, mimi nipo ndani.
Sawa. Oh. Hili nahisi kama litaniongezea joto zaidi. Utanisaidia kuweka kwenye kabati.
Ah, sawa.
Oh, oh, ah, kwani moyo nikupe nini? Moyo.
Bro, hapa mimi nimevurugwa kabisa, sielewi.
Ah, umeanza tena mada zako. Usiniambie tena umekuja na matatizo yako.
Ah, mimi bali kwa niko na Zena. Tukaongea mambo mengi tu 1 2 3. Ila kwenye kipengele cha kumtoa ubikra, Zena kupenda. Aliudhika sana, sijui kama aliudhika. Maana mimi nilishtukia tu ameinuka mbio akakimbia kama analia. Yaani kwa kweli sielewi. Mimi kanichanganya.
Sikia Gift. Zena wanda na mpenzi wake mwingine anayempenda zaidi yako wewe. Umeona? Tena mpenzi wake ambaye anampenda anamwaza muda wote. Kingine, yule bado ni binti mdogo sana na ni bado bikira. Na wanda amekimbia kwa sababu ya kuogopa maumivu. Huwezi kujua.
Sidhani. Kwa lile sielewi kabisa. Nahisi kama nilimkosea labda kumwambia kitu kama hicho. Yaani mimi nashindwa kujielewa, yani nashindwa kuelewa kabisa.
Sikia kwambie, yule bado ni binti mdogo. Elewa kwa nini amekimbia. Au sikia, tuachane na mambo. Vipi kuhusu shemeji yako?
Mambo chambo yako bana. Hata shemeji anaingilia wapi na historia?
Ah, unajua wewe ndicho kitu unachofeli.
Shemeji yako kama amekuelewa, ishi naye. Unangoja ngoja nini?
Wewe jiongeze bana. Mimi shemeji yangu naacha na mambo mengine.
Oh, oh, ah, kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini.
Steven, nimekuita hapa kwa jambo moja tu.
Jambo gani hilo?
Swali zuri sana. Unajua ni mwanaume mwenzangu, japokuwa tunatofautiana kipato na umri. Naamini kabisa ipo siku utatamani kuwa na familia, uwe na mke mzuri na watoto. Nikuulize swali, ikitokea siku moja ukagundua mwanamke unampa kila kitu kwa sababu unampenda na unaamini anakupenda, utajisikiaje ukigundua kuwa anakuchiti?
Hapo moja kwa moja kwa mtu yoyote yule lazima ajisikie vibaya. Kuna nini?
Hali ya ndoa yangu haiko sawa.
Mume wangu, wewe ndio ulishika simu yangu?
Ndio.
Na wewe ndio umefuta message kwenye simu yangu?
Ya, mimi ndo nilifuta.
Kwa nini?
Kwa sababu kulikuwa kuna ujinga unaendelea ndani ya simu yako. So, nikaamua kufuta.
Okay, nimekuita hapa nikuulize kuhusu Zena. Kwani rafiki yako ana changamoto gani? Hata sijui dada. Nikajua labda pengine amekuambia, maana simuelewi sasa hivi Zena. Yaani amekuwa ni mtu wa mashaka, yaani anaishi kwa wasiwasi sana. Yaani kwa mfano mimi nikija nje na yeye nikimkuta hapa, hakai dakika zake mbili tu utamwona yainuka, dada mimi naingia ndani. Naambia haya. Sasa sielewi kinachomsibu, sielewi kinachomsumbua, yaani zidi ananichanganya. Yaani ananiweka dilema kabisa, sijui hata namsaidiaje. Nikajua pengine labda wewe kuna kitu amekuelezea au amekwambia ndugu yako.
Hapana dada, mimi sijaongea naye chochote kile. Yaani sijaongea naye chochote kile yani.
Hayo ndio matatizo ya wanawake kila siku. Nakuuliza kama shemeji, huyu ni dada yako. Wakati sipo nyumbani, ushawahi kuona mwanaume yoyote au kijana yoyote akija hapa nyumbani?
Kwa hilo shemeji, nisiwe muongo. Kiukweli sijawahi kumuona kijana yoyote wala mwanaume yoyote anaingia humu ndani.
Umenijibu vizuri sana. Nakuuliza tena, endapo mimi nikiwa natoka, ushawahi kumshuhudia dada yako pia akitoka?
Hapo shemu, kiukweli swali uliloniuliza ni gumu kidogo, kwa sababu huyu kumbuka ni dada yangu, hivyo mimi siwezi nikaanza kujaji kila mtoko anaotoka. Alafu mimi sina lengo la kukudanganya shemu, hivyo kama kungekuwa na chochote lazima ningekushirikisha.
Sawa, pole kwa kupoteza muda wako. Kama una shughuli yoyote ulikuwa unaendelea nayo, nimekuruhusu.
Shem, samahani, kama ulivyotangulia kusema hapo kabla kwamba sisi ni wa kiume wote, japo umeshanizidi umri na vitu vingine, lakini kuna mambo tunaweza tukashirikishana. Kama kuna lolote basi unaweza kufunguka tu shemeji, alafu tukasaidiana namna gani vipi ya kusolve. Usisite. Kama kuna kitu kinaendelea niambie tu.
Usiwe na wasiwasi. Kama kuna kitu chochote kibaya, wakati ukifika utajua tu, Steve.
Basi mimi nakuomba ukaongee naye, umuulize, pengine wewe anaweza akakwambia. Mimi labda ananiogopa kunielezea dada yake, anajua mimi dada nitamwanzaje, ila wewe ni rafiki yake. Kakaa naye chini umuulize taratibu, inawezekana akakueleza ambayo wewe linalomsibu katika nafsi yake, alafu wewe utakuja kuniambia mimi.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Nitajaribu kuongea naye, kuzungumza naye kwa kina zaidi na nijue ana shida gani. Chochote kile atakachoniambia mimi nitakuja kukufikishia. Hata usijali dadangu.
Basi nitashukuru mdogo wangu, na nitafurahi sana nikipata majibu kutoka kwako.
Haya sawa dada, mimi nimekuelewa, ngoja mimi niende.
Haya, karibu kipenzi changu.
Haya.
Oh, oh, ah, kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini.
Mm-mm. Jeni,
Moyo, moyo.
sorry. Naomba ukae hapa.
Oh, oh, ah, kwani moyo nikupe nini?
Umeniita Steve, alafu tena nashangaa ni kwa masharti hadi sehemu ya kukaa unanipangia.
Leo kidogo niko serious. Kwa sababu nisipokuwa serious naona kabisa kila kitu kinaenda kuharibika. Usije ukafikiri mmeo ni mjinga au ni mpumbavu.
Kwa nini?
Kwa sababu jana ameniita na kila tulichozungumzia kilikuwa kinakuhusu wewe. Hivyo basi msimamo wangu upo pale pale. Leo sihitaji unipuuzie. Mimi nataka kuondoka.
Steve, Steve, sikutegemea kama bado hujaacha utoto. Hivyo ni mwanaume unayejiamini kweli?
Baki sekunde chache tu tuingie kwenye mafanikio, lakini nashangaa unanishika shati na kunirudisha nyuma. Yaani sawasawa tumekula ng'ombe mzima tumebakisha mkia.
Hivi unajua tuliongea nini na jamaa? Na jamaa anaonekana anajua kila kitu, ila anajifanya hajui. Nisikilize, kama nitashindwa kutoroka na wewe, basi mimi nitaondoka mwenyewe ili kunusuru maisha yangu.
Steve, wewe ni maskini na hapo ulipo hauna shilingi 100 kipande, utakimbilia wapi? Na usichokijua, mume wangu ana mkono mrefu kama wa serikali, na hauna pa kukimbilia ndani ya Tanzania hii asikupate. Labda utoke uende nje ya nchi, na ninavyokujua wewe hauna passport wala NIDA, utaenda wapi? Unajitafutia kifo Steve, maana ukiondoka hapa hatajua wewe ndo mbaya wake. Ungesubiri tumalize tu ili dili letu.
Kwa hiyo yani umaskini wangu basi ndo nikubali kufa kirahisi, nikae karibu na kifo, si ndio? Jeni, mimi siwezi kuendelea kuishi hapa, sibaki, naondoka.
Oh, ah, yeah. Msiniulize habari zake, anachotaka yawe, ila ninachofahamu yuko juu ya mawe.
Vipi Shem, mbona umenisimamisha hali? Kuna shida kwani?
Samahani Shemu kwa kusimamisha. Kuna kitu nataka nikuulize kuhusu Zena, maana namuona kama hayuko sawa. Alafu dadake aliniita na kuniuliza kama kuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Inaweza kama wewe ukawa unakijua ili uniambie tujue tunafanyaje.
Sijajua, bado hajashirikisha. Na mwenyewe hiyo hali pia mimi nimeiona kwa muda sasa, na nahisi kuna kitu kitakuwa kinamsumbua, nataka kusema.
Du, labda ukae naye chini umuulize, labda atakwambia, maana wewe ni mtu wake, anaweza akakwambia Shemu.
Sijali sana, nitajitahidi kujua, na nikifanya upelelezi wangu nikijua kitu nitakuja kukueleza.
Haya Shemu, jitahidi sana, maana wewe ni mtu wake, unatakiwa ujue tunamsaidiaje.
Sawa basi, usijali.
Haya sawa.
Oh, ah, yeah. Msiniulize habari zake, anachotaka yawe.
Mume wangu, hayo unayoyafanya mimi nimeshayafahamu. Unachokifanya nakijua. Sasa wewe endelea kuyafanya hayo mambo yako, ila siku yako hii moja utakuja kuumbuka. Si unanifanya mimi mpumbavu? Si unanifanya mimi sina akili? Unanichukulia mjinga mjinga eh? Ipo siku utakuja kuumbuka, ambaye siku hiyo haina jina, haina tarehe, haina muda, haina wakati.
Wife, unajua mimi bado sijakuelewa. Alafu mimi na wewe ni kitu hiki kimoja, na cha kwangu ni cha kwako na cha kwako ni cha kwangu. Sasa sioni haja au tija ya wewe kuja kunifumbia fumbia mafumbo. Yaani ni bora tu uniambie nini shida au nini kikwazo.
Najua kila kitu, ila nataka nipate uthibitisho, ila siku moja nije kukukamata. Na siku zote unaambiwa hivi, simba mwenda pole ndo mla nyama.
Oh,
Wife.
oh. Ah, kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini.
Hey.
Moyo, moyo.
Msiniulize habari zake, anachotaka yawe, ila ninachofahamu.
Nimesimama hapa kwa muda mrefu sana. Mbona umechelewa kufika?
Nilikuwa nimekutana na Gift pale njiani, yeye ndo kanichelewesha.
Oh, Gift.
Ndiyo Gift.
Sawa. Naambia ulichoniitia, maana na kazi zangu za kufanya.
Hivi Zena, kwani wewe una shida gani? Mbona kama nakuona uko sawa? Maana hata dada yako aliniita na kuniuliza, kwani Zena ana shida gani? Mbona hayuko sawa?
Mimi nipo sawa, ila kama kuna kitu chochote nakifahamu ni bora ukaniambia.
Dada yako alinifuata.
Oh, ah, kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini. Moyo, moyo, moyo unanikata ulimi, nikipanda unanishuka chini. Moyo hivi kwa nini? Moyo, moyo, nimeshachoka kusubiria dereva nilopotea.
Gift, hivi ni kweli bado una msimamo wako ule ule? Yaani inamaanisha hautaki kabisa kudate na mimi? Pamoja yani nimekuita siku zile ndani, nimejirahisisha kwako, ila bado hauna matamanio na mimi kweli?
Listen, Shem. I'm a young man with my own standards. And if unataka mimi nifanye kitu chochote kwa ajili yako, I'll do it. Ila kuhusu hili kumkosea kakangu heshima, no. I can't. I respect my brother.
Hivi unafikiri huko nje ninapopita barabarani natongozwa na wangapi? Au naitwa na wangapi? Pamoja na uzuri wangu huu wote na wakataa tu nje. Nimekufuata wewe, nataka nifanye mapenzi na wewe, unanikatalia. Na mapungufu gani? Hivi uoni nilivyoumbika? Au tamani chochote kutoka kwangu? Kweli upo serious au unaniongopea?
Shem, najua kwamba ni mzuri na unavutia sana. But kwangu mimi ni shemeji yako. Umeolewa na kakaangu. Alafu isitoshe mimi niko na girlfriend na ananiheshimu sana. And as much as ananiheshimu, I have to respect her too. Sidhani kama ombi lako nitaweza kulikubali, Shem. I'm sorry.
Zena, najua mimi siwaelewi na shemeji yako sasa hivi. Mbona mko beneti sana? Maana muda wote mko pamoja. Kwani kuna agenda gani ambayo inaendelea kati yako na shemeji yako?
Hamna kinachoendelea dada. Unajua yule ni shemeji yangu. Kwa hiyo watu wananihusia niwe makini na wanaume, maana unajua wanaume wengi ni waongo. Hakuna kitu kingine dada.
Mbona unaongea na mie sura unaangalia pembeni? Unaniogopa?
Hamna. Hilo tu ndio huwa naongea naye. Hakuna kitu kingine.
Unachoongea una uhakika nacho au kuna kitu kinaendelea wewe mimi unanificha dadako?
Kumbe una mwanamke. Siku zote nilikuwa najua mwenzangu hayo mambo huyajui. Hujui chochote kuhusu mapenzi. Kumbe fundi, una mwanamke nje. Ila kwangu mimi unajifanya hujui chochote, unajifanya wewe mtoto mdogo, mara sijui namuona mtunzia heshima kaka yangu. Sasa si hutaki kudate na mimi, wajikuta wewe mzee wa misimamo. Nakupa siku hizo mbili. Kama hutaki kudate na mimi, mimi nitajua mwenyewe nafanyaje. Sawa? Endelea kusimama hapo na misimamo yako, ila nitakuonesha.
Wewe ni dada yangu, siwezi kukuficha kitu. Kwa hiyo hilo tu, hamna kingine tunachokiongelea.
Sawa, kama hakuna kitu kinachoendelea haina shida. Mimi nitaka nikuulize tu, maana kila ninapowaona anapokaa shemeji yako na wewe nakuona hapo hapo, unapokaa wewe namuona shemeji yako naye anakuja hapo hapo. Ikiwa hali mimi ni mke wake afu wewe ni shemeji yake, lazima niwe na wasiwasi kidogo, afu wewe ni mtoto wa kike. Ndio maana nikakuita nikuulize swala hili. Sasa umesema hakuna kinachoendelea. Is okay.
Alafu unajua dada, mimi nakuheshimu sana. Unajua ni mtu wa karibu sana na mimi. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu chochote.
Ah, sawa. Hilo tu.
Oh, oh, ah, kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini. Moyo, moyo, moyo unanikata ulimi, nikipanda unanishuka chini.
Wa bro, mi nimechanganyikiwa kwa kweli. Amtaa na ushemeji yangu. Bado anaforce tu anataka mimi nilale naye.
Wewe unajikuta mwema katika watu wema, wewe mwema? Wewe sio mwema, sema wewe ni ujinga unajiendekeza. Kumbuka bahati jirudii mara mbili. Ipo siku utajua kumlilia wewe shemeji yako mpaka sasa unamkataa. Mimi nahisi ungefuata maneno yangu. Singekuwa sasa hivi unasema oh, shemeji yangu ananichanganya sijui na nini. Shida nini sasa? Geto issue, wa geto langu muda wote liko wazi, wewe tu. Muda wote kujisikia wewe mna kipengele changu, wewe njoo tu. Sasa unafeli wapi mwanangu?
Bro, najua but I can't do it, you know. Yule pale ni bro wangu. Blood moja na mimi. Sasa mimi nikifanya kitu kama kile kweli nitajihisi vibaya.
Binadamu wote wachafu. Labda manabii tu ndio wasafi. Na sio wote, wachache. Kwa hiyo mimi naona ni ujinga wako tu na hofu yako tu inayokusumbua moyoni mwako.
Jokeri, yaani kama ungekuwa kwenye situation ambayo mimi niko nayo, sidhani kama ungepiga kama unavyosema.
Ushauri wangu wa mwisho, yule we mkande tena kamia mwanangu. Wewe kamia kama mechi, yani kama fainali. Utajua kunikumbuka.
Ukumbuke nilivyokuambia kwamba atakulala na mimi kwa sababu nilimpata, nilimfumania na yule sijui anayeishi nasi pale. So yeye anataka nilale naye ili to cover up the story. Hataki kwamba mtu ajue, hataki kwamba bro wangu ajue. That's why anataka kulala na mimi. Sio kama ananitaka eti sijui kimahaba, kihisia, hapana. Anitaki. Anataka kunitumia tu.
Sasa endelea kuchelewa chelewa, utakuja kukuta mwana sio wako bro. Chukua hiyo.
Ah, mimi msafi bana, mimi najua kunywa.
Haya, umeniita, nimeitikia wito.
Yaani mimi nahisi swala kama ishaanza kugundulika. Maana nilikuwa nimepumzika ndani, ila dada aliniita akaanza kuniuliza hiyo ukaribu wangu mimi na wewe. Yaani mimi nahisi kama anafahamu kila kitu.
Sawa, ila mimi naomba nikuondoe wasiwasi, sawa? Sababu yule ni mke wangu, alikadhalika pia na wewe ni mke wangu. Kwa hiyo yote kwa yote, usifadhaike wala usione anakuonea. Unajua ni wivu tu ndio unamfanya yeye anakuwa hivyo, kwa hata usijali.
Mume wangu,
Niambie.
unajua ndani kuna vitu vinaendelea haviko sawa.
Yaani kuna vitu vinaendelea viko sawa. Mbona unanitisha mke wangu?
Yaani naogopa kukushirikisha. Yaani naogopa yani usije ukagombana na ndugu zako.
Yaani unajua ndo mke wangu. Siri yangu mimi ni siri yako wewe.
Nikikwambia utanielewa.
Of course, wewe ndo mke wangu. Na sina mwanamke mwingine zaidi yako. Na wewe ndo mama mwenye nyumba hii. Tunashiriki katika kila jambo. Wewe ukiniambia chochote, nisipokuelewa wewe, nitamuelewa nani?
Mdogo wako Gift
Kafanyaje?
ananitaka mimi kimapenzi.
Wewe, hebu kuwa serious. Unamaanisha nini?
Ndio maana mwanzo nilikwambia, nikikwambia utanielewa.
Sawa, nakuelewa. Lakini inawezekana vipi? Hivi unajua Gift ni mtoto mdogo sana.
Mtoto mdogo?
Sawa, nimekuelewa, ila yote unataka wewe. Wewe unashindwa kujizuia, yaani muda wote unataka uwe permanent na mimi. Yaani napokuwa mimi na wewe unahitaji ukae hapo hapo. Kwa maana kashaanza kuhisi hiki kitu.
Tena unajua kwa jinsi ulivyo, yani nashindwa kujizuia kwa sababu anytime natamani nikuone, natamani muda wote kama nikubebe vile, ila hata kazabizabina ndo kanifanya siwe na uhuru. Lakini usijali na wala usihofu, yatakuisha.
Sawa, kama umeniambia nisijali mimi nani?
Kuna kingine?
Hamna.
Haya, niacha niendelee na shughuli zangu.
Mdogo wako hana udogo wowote. Yaani ukiondoka tu asubuhi ukiwa unaenda kazini, ananifuata ndani. Huo udogo hata hana.
Sawa, nakuelewa, lakini unanipa mashaka. Nawezaje kukuamini katika hili?
Mimi nitamwekea mtego. Utamkuta, nipe siku hizo mbili. Utamkuta mdogo wako. Yaani wewe toka jifanye kama unaenda ofisini, alafu usifike, urudi njiani. Hiyo kazi niachie mimi. Nipe tu siku hizo mbili. Naimaliza hiyo kazi.
Ni sawa. Sasa hivi najua kila kitu between you and madam. Na mimi nikuahidi tu sitomwambia bro, cause sipo tayari kuharibu amani katika hii nyumba. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ongea na Shem. Nifanyeni chochote mnachokifanya. Kwa hiyo ni huru kabisa. About me msijali. Ni kama ninavyokuahidi kwamba bro hatajua chochote.
Unajua unanichekesha. Na unajua unanichekesha kwa sababu gani? Yaani mimi kwenye maisha yangu sijawahi kumwamini mtu. Siwezi kabisa kumwamini binadamu. Kwa sababu yani undugu, urafiki ndio baadaye huwaga unakuja kuwa uadui. Sasa naanzaje kuweka imani kwa mtu wa karibu kama wewe? Sikia, mimi najua unajitetea, lengo kujitengenezea mazingira ili nisikuone mbaya kwangu. Najua kabisa huwezi ukatunza hii siri, lazima utasema. Sasa sikia, wewe kama utaamua kusema, basi utaona upande wangu wa pili.
Sawa. Wewe fanya uchunguzi, lakini as for me nilivyokuambia, secret yenu mimi niko nayo na naahidi kuiweka bila kuitoa. Sitomwambia bro. Nifanyeni kila kitu. Lakini kuhusu kumdhuru Kakaangu, I bet don't try it. Kwa sababu mtaona the other side of me.
Oh. Mimi siwezi kufanya jambo lolote baya kuhusu kakako. Alafu kama wewe una upande wako wa pili, nadhani kila mmoja anatambua na upande wake wa pili pia. Kama utajaribu kunyanyua huo mdomo wako na kusema, basi jua wazi kabisa mimi pia utauona upande wangu wa pili. So take care.
Oh, oh, oh. Ah, kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini. Moyo, moyo, moyo unanikata ulimi, nikipanda unanishuka.
Nimekuita hapa kwanza, naomba unisamehe sana kwa sababu siku ile mimi sikupanga kuondoka, lakini nilikuwa sijisikii vizuri. Ukinisamehe nitafurahi sana.
Sawa. It's okay, usijali baby, sawa. Mimi nimekusamehe. It's okay, sawa. Sawa, mimi nakupenda sana. Na endapo utafanya chochote lazima nikusamehe tu. Lazima nikuelewe. Japokuwa pale nyumbani mimi sipo sawa. Sipo sawa kwa sasa hivi kwa kweli. Mimi muda wote naweza nikaondoka pale nyumbani. Kwa sababu ninavyoishi na shemeji yangu naona kabisa kuna vitu mimi sivifanyi. Naona kama nabaniwa tu pale. Kwa mimi anytime nitaondoka pale nikaanzisha maisha yangu tu mimi mwenyewe.
Changamoto tumeumbiwa binadamu, unachotakiwa ni kuvumilia, kwa sababu hata mimi kuna vitu navipitia. Kama vipi utakapoenda wewe na mimi nitakuwa nyuma yako. Kokote pale utakapoenda ujue niko nyuma yako, na mimi sihitaji tena kuendelea kukaa pale nyumbani.
Are you sure? Na hautoleta shida nyumbani?
Sitoleta shida yoyote, ila mi nahitaji tu kuwa pamoja na wewe. Nimechoshwa na hali ya pale nyumbani.
Okay. Nimekuelewa basi. Sawa.
Nashukuru kwa kunielewa.
Yeah.
Jeni, mke wangu, mimi nafikiri hii sio sehemu sahihi ya kulala. Ungeenda kupumzika chumbani tu. Sawa?
Kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini.
Wewe mtu hapa.
Moyo, moyo, moyo
Nani mimi?
Unaona tupo wangapi hapa?
unanikata ulimi, nikipanda unanishuka chini. Moyo hivi kwa nini? Moyo, moyo, nimeshachoka kusubiria
Boy nani? Eh?
Mimi sikuelewi, yaani unaniuliza hivyo kwa sababu gani?
dereva nilo.
Boy eh? Nipata fursa kwa nyumba ya mtu nini unajifanya mtawala au vipi? Unajiachia tu nyumba za watu. Mchizi anagharamia nini, mtoto anang'aa, ananona. Wewe unajiona nishafika au vipi?
Ujue mwanangu nimeisha sana. Yaani nilivyokuona hivyo kofia, marasa na the way ulivyovaa, basi mimi nikajua utakuwa na pigo za kiume. Sasa mbona unaanza kuleta uchoko huo? Wao kunisimamisha kwa sababu ya jambo kama hilo?
Na unanipasha kibenzi au vipi? Unajikuta wewe ni msimu au vipi mdogo wangu? Yaani nakuta nakuelekeza jikuta unanipangia maskani. Kwa hapa kitani kwangu. Sasa nasikia kuna kuzima. Sasa sikia kwambia kitu kimoja bro. Wewe pale umepata hifadhi tu. Umesiliwa tu pale. Sasa usijikute kwamba wewe umefika, sawa? Bro. Kwa hiyo kuliwa siku nyingine.
Hebu sikia mwanangu. Yaani kama hivyo ulivyochili kijiweni, alafu una mambo yako, basi endelea kufuatilia mambo yako. Alafu sio yani utoke hapo hivi uanze kufuatilia mambo ya watu mtaani na nini, fulani anaishi vipi. Huo sio wanaume mwanangu, mimi nakutana. Yaani focus na mambo yako.
Sema nini, kuwa makini sana. Nyumba za watu zile. Afu zile nyumba zina siri. Kwa hiyo usijikute na unapepea kama kwako. Kuwa makini sana. Utakuta siku moja pale sebuleni unavaa kidela pale. Kishundu hicho.
Ah, kwa mimi nitauponza sio? Angalia. Kabla sijavalishwa hilo dela sio kavaa wewe basi. Take care. Bye bye.
Toto jeupe nini? Mwamba sana ana perfume nini unajipaka wewe unang'aa tu kudadeki zako. Mwamba anagaramia ananunua manini malosheni mchizi unajipaka unang'aa. Mshamba akuja wewe. Ya msimu wewe.
Wajoke. Nakwaje?
Wow,
Sawa sawa.
fresh.
Shwari. Mimi hapa nimefuata jambo moja. Uko nyumbani naona kabisa heshima yangu na shemeji inazidi kushuka. Yaani mimi nafika point mpaka shemeji ananituma kazi ambazo mimi sipaswi kuzifanya. Yaani nafikia hatua mpaka shemeji yangu anamwagia mimi maji.
Sikia Jeff. Dharau zote zimezitaka wewe mwenyewe. Mungu msikiliza shemeji yako. Yasingetokea yote haya.
Joka, msimamo wangu uko pale pale. Siwezi kabisa kushare wife na bro. Hii itakuwa heshima ndogo. Nitakuwa namshushia bro heshima yake.
Sikia kwambia kitu kimoja. Ili dharau ziishe. Oa, mchape hata mara moja tu. Mshindo mmoja tu. Wae atakuheshimu. Hata siku moja utakuja kuona dharau. Chukua hiyo. Mchape. Sasa.
Oh, yeah. Msiniulize habari zake, anachotaka yawe, ila ninachofahamu yuko juu ya mawe. Sitozuia riziki zake, anachotaka kiwe, ila msinipe habari zake, simuhitaji yule.
Uone kama kuna joto.
Sema miso hadhi yake, kuishi na mimi bora peke yake.
Jamani, hebu niache kwanza. Kwani una matatizo gani?
Mbona hutaki mimi nilale? Au nikuachie kitanda nishuke?
Nife ili anizike.
Ah. Sitaki.
Nakasema sitopata tena yule atanipenda, akabomoa kabisa nyumbani.
Hivi mume wangu, kunimalizia shida zangu mimi ni nani kama sio wewe? Hivi wanawake wengine wanateseka kama hivi kama ninavyoteseka mimi kwa waume zao? Mimi atanipa nani haki yangu ya ndoa isipokuwa ni wewe? Wewe ndo mume wangu, wewe ndo kunitimizia mimi haja zangu. Hivi nitatoka nje kutafuta na mwingine wakati wa mume wangu upo?
Hivi wewe mwanamke, mbona unapenda sana vubu? Mbona una maneno maneno? Kwa hiyo mtu akisema kachoka, kachoka, nielewe nimechoka. Mbona hutaki kunielewa? Mbona hutaki mimi niishi kwa amani? Hutaki mimi nilale kwa amani? Kwa nini? Una nini? Au unataka nikuachie kitanda mimi niondoke? Nikuachie? Haya sawa basi, lala wewe ufaidike.
Nimekosea wapi mimi? Kwani nimemkosea nani? Fanyaje mimi? Mbona wanawake wenzangu wanateseka kama hivi ninavyoteseka mimi? Eh? Mimi hamu yangu atanitoa nani kama sio mume wangu? Mpaka nikatafuta wanaume nje, ikiwa hali mume wangu yupo. Kwani mume wangu anaishi na mwanamke gani huko nje mpaka anashindwa kunitimizia mimi haja zangu? Nimechoka.
Kuna nini Gift? Mbona kutisha?
Humu ndani kuna vitu vinaendelea. Kuna vitu vinaendelea vingi ambavyo huvijui kabisa.
Wewe unaponiambia kuna vitu vinaendelea, kuna vitu vimejificha, sivijui, unajua unanichanganya. Mimi ni nyumba yangu, haiwezekani kuwa kuna vitu vinaendelea afu nisivijue. Unamaanisha nini?
Bro, kuna siri nyingi humu ndani zimejificha. Unajua wewe muda mwingi umetoka umeenda kazini. Mimi ndo ambaye nabaki hapa nyumbani. Mimi navijua vitu vingi sana. Navika kama siri yangu, ila leo vimekuwa kama mzigo.
Siri? Ina maana humu ndani kuna siri ambayo wewe unaijua, alafu mimi sijui. Alafu wewe ni ndugu yangu kabisa, yaani damu yangu. Umeamua kukaa nayo siku zote hizo na usiniambie. Hebu niambie hiyo siri ili niweze kujua jinsi gani ya kuweza kujisaidia au kuweza kukusaidia wewe.
Siri zipo nyingi, sema tu naogopa kukuambia maana unaweza nichukulia mimi mnafiki ama naharibu amani katika nyumba yako.
Gift, hata siku moja siwezi kukuona wewe mnafiki. Nimeshakwambia wewe ni ndugu yangu, mimi ni kaka yako. Hata mke wangu hapa ndani ana kaka yake pia. Lakini mimi damu yangu ni wewe, tumezaliwa tumbo moja. Siwezi kukuona mnafiki. Sawa? Hebu funguka. Kuna nini unachokijua ambacho mimi sikijui? Hebu niambie tafadhali. Usinifumbe fumbe.
Bro, kwa kweli shemeji ulikuwa unaenda dukani? Leta tu nikuendee.
Mume wangu, twende ndani.
Kuna nini?
Kuna vitu nataka tukaongee.
Ah. Sawa, wewe tangulia, mimi niko na Gift hapa. Tuna mazungumzo kidogo, nikimaliza nitakufuata. Niache basi kwanza. Baby. Ah.
Oh, oh, oh. Ah, kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ini. Moyo, moyo, moyo unanikata ulimi, nikipanda unanishuka chini.
Mimi chumbani. Umetoka unakuja unaacha katika chumba cha shemeji yako. Afu tosho mtoto wa kike. Unakitafuta nini saa hizi huu usiku?
Wife, mimi si mtoto mdogo. Nina akili zangu timamu, sawa? Kwa hiyo muda wote mimi nakuja huku wewe unanifuatilia, si ndio? Nisikilize sasa. Mdogo wako mchana alichukua chaji yangu na simu yangu mimi inazima chaji. Sasa kuna ubaya gani mimi kuja kuifuata chaji yangu?
Kwa nini usiniambie mimi au usiniamshe nikaja kukuchukulia chaji? Utoke wewe uje kuchukua chaji usiku huu? Kweli mume wangu? Ah, hapana.
Nisikilize, sawa? Mimi nimeona shida kukuamsha kwa sababu ulikuwa umepumzika. Sasa unataka mimi ningefanya nini? Sitaki. Sitaki. Tutakuja kugombana. Sijui umenielewa? Na iwe mwanzo na mwisho kufanya huu upuuzi. Kenge maji wewe.
Huyu. Huyu.
Tulia hivyo hivyo. Unataka kukimbia kwenda wapi?
Sikimbii, nilikuwa naelekea juu.
Ah, ulikuwa unaenda hivi, si ndio? Kwa hiyo ulipokuwa unaenda hivi, umeniona mimi ndio unakimbia. Okay, sawa. Iwe nimekuelewa vibaya, iwe sijakuelewa vibaya. Uwe unataka kukimbia ama usitake kukimbia. Wewe unakumbuka mimi nilikwambia nini?
Niambia achana na Zena.
Unakumbuka eh? Nilishakwambia achana na Zena. Wachane na nani? Na Zena. Itakuja kukukosti.
But bro, mbona mimi nishachana naye tayari?
Una uhakika? Nisikilize. Mimi si mtoto mdogo. Sawa? Najua ninachokifanya. Mara ngapi huko unakuwa naye vichochoroni? Wewe ndo unamsawishi, anatoka nyumbani anakupata wewe. Sasa nakupa onyo la mwisho. Kwa hiyo ukiendelea utaniona mimi mbaya. Tusije tukalaumiana. Sasa endelea. Uze.
Oh, ah, yeah. Msiniulize habari zake, anachotaka yawe, ila ninachofahamu yuko juu ya mawe. Sitozuia riziki zake, anachotaka kiwe, ila msinipe habari zake, simuhitaji yule. Yeye alisema miso hadhi yake, kuishi na mimi bora peke yake. Siwezi kufika kwa wazazi wake, kumbe ni anife ili anizike. Na kasema sitopata tena yule atanipenda, akabomoa kabisa nyumba niliyojenga. TV ya upendo katingisha tena, nini huyu kalenga? Dishi likayumba, nikaona chenga chenga, tena sina habari zake. Sasa nimeshapenda. Oh, naomba msimulizie. Sasa nimeshapenda. Nimeshafuta na jina lake. Sasa nimeshapenda. Na yeye asinifuatilie.